Jeshi la Israel IDF limetoka kutoa taarifa hivi punde na kusema kwamba limesitisha mapigano kwa mbinu za ndani katika shughuli za kijeshi na itafanya kwa madhumuni ya kibinadamu kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku kuanzia leo Jumapili katika ukanda wa Gaza. Jeshi hilo limesema kusitishwa kutaanza katika maeneo ambayo IDF haifanyi kazi, Al-Mawasi, Deir al-Balah na Gaza City kila siku hadi ilani nyingine. Uamuzi huu umeratibiwa na Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa kufuatia majadiliano kuhusu suala hilo. Aidha, njia salama zilizochaguliwa zitakuwepo kwa huduma kuanzia saa 6 kamili hadi saa 5 usiku ili kuwezesha kupitisha kwa usalama misafara ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu iliyopeleka kusambaza chakula na dawa kwa wakazi katika ukanda wa Gaza. IDF imeongeza kuwa itaendelea kuunga mkono juhudi za kibinadamu sambamba na uendeshaji unaoendelea wa ujanja na mashambulizi dhidi ya mashirika ya kigaidi katika ukanda wa Gaza ili kuwalinda raia wa Israel. Na inaongeza kuwa imejiandaa kupanua ukubwa wa shughuli hii inavyohitajika. Hata hivyo, IDF imetumia ndege kusambaza chakula maeneo mbalimbali katika ukanda wa Gaza. Jeshi hilo limetoka kutoa taarifa hivi punde na kusema kwamba kusitishwa kwa mbinu za ndani katika shughuli za kijeshi kutafanyika kwa madhumuni ya kuhakikisha raia wa ukanda wa Gaza wanapata chakula. Jeshi hilo limetoa video ambayo inaonyesha misaada ikishushwa kutoka Gaza. Imekuwa ikishusha sukari, unga na chakula cha makopo, imesema. Hata hivyo, imekuwa ikirusha katika maeneo yenye watu wengi na mifuko hiyo ilikuwa ikiwaumiza watu. Na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa maana NGOs za kimataifa zimeonya kuhusu hatari ya kudondosha chakula kwenye maeneo yenye wakazi wengi. Baraza la Wakimbizi la Norway katika taarifa yake limesema matukio ya awali wakati wa misaada iliyotolewa kwa kudondoshwa hewani, masanduku yalikuwa yamewaponda watu yalipokuwa yakidondoshwa kutoka angani na kusababisha machafuko. Watu walikuwa wakipigania misaada, watu walikuwa wakijeruhiwa, taarifa imeeleza. Mapigano yalizuka juu ya chakula kutoka kwa matone ya misaada usiku kucha. Kusitishwa huku kwa mbinu katika mapigano kumekaribishwa na watu mashinani ambao wanaona ni hatua katika mwelekeo sahihi. Hata hivyo, inatarajiwa kuwa malori 180 yataingia kutoka nchini Misri na malori mengine 60 yataingia kutoka Jordan. Jana usiku tuliona tone la hewa la vifurushi kuelekea kaskazini magharibi mwa Gaza na ilikuwa hali ya machafuko sana, huku watu waliokata tamaa wakipigana kutafuta chakula. Shirika la habari la BBC limeeleza kupitia taarifa iliyotolewa na waandishi wao. Lakini suala si kuhusu uhaba wa chakula, lakini ni kuhusu ubora wa chakula. Unga tu na chakula cha makopo ndicho kilichoruhusiwa kuingia. Watu walikuwa na matumaini ya kupata mboga pamoja na matunda na wanadai kwamba hawakula protini kwa wiki. Kadhalika, kutokana na hali hiyo, waziri wa zamani wa Israel Ehud Olmert ameliambia shirika la habari la BBC kupitia kipindi cha idhaa ya dunia BBC kwamba kusitisha kwa mbinu mpya kwa jeshi la Israel ni maboresho na inathibitisha kwamba hatukufanya kwa kutosha hadi sasa. Olmert ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa hatua ya kijeshi ya Israel huko Gaza aliandika katika gazeti la Israel mwezi Mei kwamba Israel inafanya uhalifu wa kivita na anasema kusitisha kunakuja kumechelewa sana, kwa sababu ulimwengu wote umechukizwa na sisi na nadhani wana sababu nzuri ya kufanya hivyo. Kwa hivyo inabidi tuhakikishe kwamba mahitaji ya kibinadamu yanatolewa kikamilifu, kwa ufanisi, kwa urahisi, bila hatari yoyote kwa maisha ya Wapalestina wanaojaribu kutafuta chakula kwa shida. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.